Ni JM Online TV. Leo tupo tena Ilemi. Tupo Ilemi kwa Pastor Yohana Mbilinyi. Tupo hapa, ilikuwa ni wiki la baraka sana. Na leo hii nimeona ni vema tukutane na Pastor mwenyeji wa mkutano tuweze kuongea mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe sana Pastor. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Amina.
Mungu akubariki mno mno.
Amen.
Hongera pia kwa mkutano.
Amina.
Hongera kwa kupokea ugeni.
Amina.
Karibu sana, ongea.
Naitwa Yohana Mbilinyi. Nimejisikia vizuri sana maana nimeziona baraka za Mungu sana kwa ajili ya mkutano wetu huu ambao ni mkutano wa kwanza kwa kanisa letu la Penueli Ilemi.
Ndio.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu katika mkutano huu nimemuona Mungu akitenda mambo ya ajabu sana. Hata baba yetu mchungaji ameweza kufika mahali hapa. Ni jambo la baraka sana kanyaga viwanja hivi. Pamoja na kwamba tulionekana kama tupo peke yetu, lakini baada ya kuja baba yetu tumejengwa, tumetiwa nguvu na hatimaye tunasonga mbele kwa ujasiri kwa sababu baba yetu alitutamkia neno. Hata kama mkutano maandalizi yalikuwa ni magumu, ni mazito, lakini tumemwona Mungu ametutetea sana. Tumeanza vizuri na tumeendelea vizuri, hatimaye tunaelekea mwisho. Lakini zaidi sana vile ambavyo baba yetu aliahidi kuja na akafika, tumemuona na ametamka neno katika viwanja hivi, tumeendelea kupokea baraka mpaka sasa. Kwa hiyo kwa jambo hilo namshukuru Mungu sana, na hata kwa wale ndugu zangu ambao wamekuja kunitia moyo kwa ajili ya mkutano huu, wamefanyika baraka kubwa katika mkutano wetu. Wametuinua, wameniinua mikono kama neno la Mungu linavyosema, Yoshua alipokuwa akichoka aliinuliwa mikono ili kuendelea kupambana na mji wa Ai. Hawa ndugu zangu wameniinua mikono ili niendelee kupambana na kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri na uongozi wa Roho Mtakatifu.
Kwa huu
Ni Mungu ameongeza, yani ni Mungu ameendelea kuonekana kututia nguvu. Ni kweli kabisa ukizingatia kwamba ni mkutano wa kwanza, lakini tumeendelea kumshangaa Mungu kwa upana ambao Mungu amefanya katika mkutano wetu. Sikia amani sana, nilijengwa na nilitiwa nguvu sana kwa ajili ya neno lile. Hajawahi kanyaga, amekuwa akiambiwa tu kwamba kuna kanisa mwanao amejenga kanisa kubwa, lakini hatimaye amefika na akaingia ndani akaona na akatamka maneno ya baraka kwamba kanisa ni kubwa. Kwa hiyo ninachoomba mimi kama baba yako, watu wajae kwenye kanisa hili kwa sababu umejenga kwa maono ya Mungu. Kwa hiyo nilibarikiwa sana kwa ajili ya maombi yake. Baraka sana, na ninajua ni neno la kinabii. Kwa sababu neno lolote linalotamka mkuu ambaye ni mtumishi wa Mungu huwa halipotei. Kwa hiyo kwa neno lake ninaamini na ninajua kuna siku itakuwa sawa na alivyotamka mtumishi wa Mungu.
Tumeona wengi wanaanza wanafungua makanisa kwenye hali ya kinyonge sana, lakini wewe naona umeanza na nguvu kubwa sana.
Ndiyo. Kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu kwa sababu kama Mungu amesema kweli kwamba mwanangu nenda shambani, unakuwa na imani yote kwamba hii kazi sio yangu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimeingia shambani mwa Mungu nikijua ni Mungu amenituma. Kama ni Mungu amenituma, kazi ya kuokoa, ya kujaza kanisa, ya kuleta washirika ni ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini kwa asilimia zote kwamba kwa sababu Mungu amenituma ndiye atakayetimiza. Hiyo ni kazi ambayo inatembea pia kwenye maono ya Mungu. Pasipo Mungu huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu najua umeingia shambani mwa Mungu na kuna watu wamefungwa. Ukizingatia neno la Yesu anasema wako wengine nje ya zizi ambao nina mpango wa kuwaingiza tena hemani kanisani ambao ni hekalu. Nina imani, nina mpango wa kuwaingiza. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo kwa ajili ya kuwavuta wengi walio nje ambao wamefungwa, tukijua imewapasa kuingia nyumbani mwa Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunajenga kanisa kubwa kwa imani ya kwamba wanatakiwa wengi waingie na wamjue Mungu. Bado na mimi ninasema hivyo hivyo kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, wale wote ambao wako huko nje, saa nyingine wengine si kwa makusudi wala si kwa akili zao wamefungwa, lakini kwa sababu neno hili limetamkwa na mtumishi wa Mungu mwenyewe, mimi ninachoendelea sasa ni kuendelea kuomba na kuharibu, maana wako waliofungwa. Biblia inasema kuna watu wameibiwa, wengine wamefungwa, wengine wamefichwa. Ndio hao, wengine wamefichwa, wengine wameibiwa. Kwa hiyo kusudi langu mimi ni kuendelea kumuomba Mungu aendelee kufungua na kuwaleta hao ambao wengine ni wavuta bangi, wengine wametekwa na shetani kwa mambo mabaya ya ulevi na uchawi, waje nyumbani mwa Mungu ili tuendelee kumwabudu Mungu wetu.
Hongera sana Pastor.
Asante sana.
Umesema kwa majina unaitwa nani? Sana sana.
Asante.
Na hapa kanisani kwako kuna kwaya ngapi?
Hapa kanisani sijapata kuwa na kwaya. Namshukuru Mungu kwa sababu nilianza huduma yangu mwenyewe kwa kuimba binafsi. Kwa hiyo watu hao ndio nimeendelea nao, lakini nina mpango wa kuanzisha kwaya muda sio mrefu, tuwe na kwaya pia.
Nimeona kundi kubwa sana pale mlikuwa mkiimba, ni kundi kubwa ambalo tunaona watu wanaanza kwaya na watu watatu, lakini wewe naona mpo watu zaidi ya 10 na mnaendelea kuimba na mmeimprove vizuri kabisa.
Ndio.
Labda ni nini, labda maono yako hapa, panaweza pakapatikana kwaya mbili au ngapi?
Kwanza nitaanza na kwaya moja ndani ya ile ile bendi. Nitaanza kwaya moja na washirika pia wapo ambao wana hamu pia ya kujiunga. Lakini baada ya hiyo kwaya moja nadhani tutakuwa tena na kwaya nyingine.
Hongera sana Pastor.
Asante sana.
Na je, hapa unavyoangalia labda kuona pana washirika wangapi?
Washirika sijawa na idadi kamili. Kwa nini? Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Wako wengi wanaoingia kanisani kwa ajili ya maombezi, lakini wengine wakishapata uzima wanaondoka, wanaenda makanisa mengine. Na nilipouliza nimejengwa kwamba hiyo ni hali ya kawaida ya kanisa la kizazi cha mwisho. Kwa hiyo sijachukua idadi kamili ya kusema nina washirika kadhaa, lakini waliopo namshukuru Mungu wananijenga na kunitia moyo pia kuendelea na kazi.
Nawashukuru sana kwa kunifuatilia. Hapa ni JM Online TV. Mungu awabariki sana. Bye.